Na hii ndiyo kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu anataka aabudiwe, na saumu kaiweka kwa malengo maalum, si kwa sisi peke yetu, toka hata kaumu zilizotangulia. Lakini lengo la saumu ndio linapatisha kitu kimoja kikubwa kuliko chochote, takwa. La'allakum tattaqun, ili mpate kuwa na ucha Mungu, ili mpate kumjua Mwenyezi Mungu, ili mumuelewe Nabii Muhammad. Alipoulizwa Al-Imamu Ali karramallahu wajhahu kuhusiana na neno takwa, alipoulizwa wasuila alitaqwa al-Imamu Ali karramallahu wajhahu faqala al-khawfu min al-jalil wal-amalu bit-tanzil wal-qana'atu bil-qalil wal-isti'dadu liyawm ar-rahim. Haya ndio maneno manne aliyojibu al-Imamu Ali karramallahu wajhahu kuhusiana na takwa. Kabla sijaeleza, nitaeleza maneno moja tufupi, ili kujua mtu amepata kukubaliwa saumu yake na ile saumu yake imekuwa na natija kwake yeye. Moja katika alama ni hizi nitakazokueleza, atabadilika. Ili kujua huyu mtu kakubaliwa saumu yake na ile saumu imeingia katika viwango, kwamba huyu sasa, kwamba ile saumu imembadilisha. Cha kwanza kabisa utamuona ana mambo yafuatayo. Kama alikuwa anaswali kwa kuchelewa wakati, utamuona anaswali kwa wakati. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, utamuona anaswali kwa wakati. Ikiwa kama mtu alikuwa amefunga, ameelewa faida za saumu, ndio ile aliyosema Imam Ali, alkhawfu min aljalil. Kwanza ni kuwa na hofu juu ya Mwenyezi Mungu. Hujali huyu uko na nani, uko hata kama umejificha, ujue Mwenyezi Mungu anakuona. Al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu. Ihsani ya kweli ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kama vile unamuona, kama vile unaposwali ukasema iyyaka na'budu, ni dhamiri lilmukhatab, dhamiri unayemsemesha anayeonekana. Iyyaka, wewe, sio yule, wewe tunakuona. An ta'budu Allah ka'annaka tarahu, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba unamuona hivi. Lakini fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ikiwa wewe humuoni Mwenyezi Mungu, wallahi yeye anakuona na anajua, sio tu kukujua, anakujua na anajua ulivyo na anajua umekwaje na anajua kilicho mpaka kwenye mwili wako na ujua ukweli. Mimi na wewe tunaweza kaa tuko, lakini hujui una bakteria wangapi mwilini mwako. Mimi na wewe hatujui una bakteria wangapi mwilini mwako, wa aina gani, una wadudu wa maradhi aina gani, hatujui. Lakini Mwenyezi Mungu anajua kimoja kimoja kwenye mwili wako. Huyo ndio Allah, huyo ndio Allah. Kwa alkhawfu min aljalil, kwanza ni kuwa na hofu na Mwenyezi Mungu bila ya kujali kwamba uko peke yako au uko na watu, unafanya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Uko kazini, ili kujua saumu yako wewe imepita na Mwenyezi Mungu amekubali. Uko kazini, badala ya kuajiri watu kwa kutokana na rushwa au kutokana na pengine na upendeleo fulani, unafanya kwa uadilifu, unafanya kwa uadilifu kana kwamba Mwenyezi Mungu anakuchunga wewe tu, hakuna anayemwangalia zaidi ya wewe. Hapo ndo unajua kumbe saumu yangu mimi imefanyaje, imenibadilisha. Hapo katika alama hizi chache nilizokueleza, kwanza tumeambiwa alkhawfu min aljalil, ni mtu kuwa na hofu na Mwenyezi Mungu. Kisha kueleza kwa uchache sana wal amalu bitanzil, akieleza kuhusu takwa, namna gani mtu ambavyo anakuwa ana takwa, amepata takwa. Wal amalu bitanzil, kisha mtu huyu ili umjue tayari kapata ile takwa, saumu imemletea natija, Atafanya mambo kwa kuangalia kitabu cha Mwenyezi Mungu. Inni taraktu thaqalaini in tamassaktum bihi lan tadhillu abada. Nabii Muhammad aliwaambia, nimekuachieni vizito viwili. Kwanza kabisa Qur'an, na kinachofuatia ni ufafanuzi wa Qur'an, naye ni maneno ya Nabii Muhammad au vitendo vya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan tadhillu abada, mkivifata hivi viwili hakuna kupotea. Unajiangalia inapokuja hukumu ya Mwenyezi Mungu na inapokuja jambo ambalo linakinzana na hukumu ya Mwenyezi Mungu, unafanya wapi? Unaelekea wapi? Ni kipimo cha kuonesha wewe takwa ipo au haipo. Hiko ni kipimo cha kuonesha namna gani takwa yako iko daraja gani. Hizi takwa zina daraja inshallah. Mungu ametupa uzima, kama vijua vipi tutakuja tueleze daraja za takwa. Na kuna takwa ya mdomoni na kuna takwa ya ndani ya moyo. Mtume alipouliza akasema atakwa hahuna, takwa ya kwenye moyo. Takwa haielezi kwa mdomo. Si ninavyoeleza hivi ndio ukajua labda huyu ana takwa. Na kwa mfano, takwa iko kwenye moyo. Takwa iko kwenye moyo. Ni wewe na mafungamano yako na Mwenyezi Mungu, namna gani una hofu na Mwenyezi Mungu, namna gani unapata katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Hapo ndio inapatikana takwa. Leo tunamaliza Ramadhani. Leo sasa wataachana na misikiti. Kuna watu zile kanzu walikuwa wamezifua na zinapigwa pasi usiku na mchana, sasa zitaanza kwenda kutafutia sanduku ziweke sehemu maalum, kwa maana ya kwamba sasa hii mambo ya ibada ibada, kusali swali, kufunga funga, kutoa sadaka, sasa imeisha wakati wake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni mafumu mukhalafa, ufahamu mbaya kabisa. Yaani kama kumefahamika hivi, basi dini haijaeleweka. Tukaanze kusoma upya. Kama ndio inaeleweka dini hivi kwa utaratibu huu, tuanze kusoma upya. Haiwezekaniki eti siku fulani za kumwabudu Mungu, zingine za kumwasi Mwenyezi Mungu. Mbaya zaidi, mbaya zaidi. Sasa ndio wakati watu wanapanga namna ya kumwasi Alhaq Mwenyezi Mungu Jalla fi'ala. Hadi leo kuna watu wanapigiana simu, wanaelekezana kesho tukapate starehe sehemu gani za kumwasi Mwenyezi Mungu. Watu wanatangaziana namna gani watavunja juu baada ya kumaliza Ramadhani, namna gani wataanza kumwasi Mwenyezi Mungu. Huu sio ufahamu wa Uislamu, na wala Uislamu haukuelekeza uovu kama huo. Tukaambiwa wal amalu bitanzil wal qanaatu bil qalil, na mtu kuwa na qanaa. Qanaa, na hapa ndio tatizo kubwa lipo hapa. Mtu haridhiki na kile ambacho anakipata. Ukitaka kujua Mwenyezi Mungu akikuneemesha, usimwangalie wa juu yako kaka, usimwangalie wa juu yako, angalia wa chini yako. Angalia Mwenyezi Mungu kakuneemeshaje, alafu mwangalie wa chini yako, usimwangalie yule wa juu, kwa sababu kila mtu kuna mwenzake kamzidi, kila mtu kuna mwenzake kamzidi. Hata hivyo, hata maskini hivyo kuna wamezidiana. Sasa usimwangalie yule wa juu, wewe mwangalie yule wa chini, alafu ndio ujue neema ya Mwenyezi Mungu kwako wewe. Ikiwa wewe unaweza ukapata kila unachokihitaji, basi kuna mwingine anakipata anachokihitaji lakini hakitumii. Si kama nimeeleweka? Wewe unaweza ukakipata chochote na ukakitumia unavyotaka. Mwingine anapata anachokitaka, hatumii anachokitaka, anatumia kinachotakiwa kwake yeye. Kwa hiyo neema ya Mwenyezi Mungu kwako wewe, wal qanaatu bikalbi, kuwa na qanaa. Usitizame kwa kitu cha mtu mwingine ukaona labda kwamba huyu ndo kaneemeshwa, labda huyu ndo ana neema kubwa. Hapana, mwangalie Mwenyezi Mungu wewe kakuneemesha nini, usiangalie kwa upande mmoja. Muda kwa sababu umekwisha, sitaki mimi nitaulishe sana muda. Tumombe Mwenyezi Mungu inshallah, baada ya Ramadhani hii Mwenyezi Mungu atuwezeshe tukane Ramadhani ijayo inshallah. Atuwezeshe Mwenyezi Mungu tuweze kuifunga Ramadhani inayokuja na atudumishe ndani ya ibada zetu.
Na Mwenyezi Mungu atuepushe kwenda kuvunja ibada zetu. Ibada tulizozifanya tusiende kuzibomoa kwa kufanya mambo ambayo yatakwenda kutuharibia ibada zetu. Kuilinda ibada hii tulizozifanya ni bora kuliko kuongeza mambo alafu wakati tunavunja. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atudumishie ibada zetu, atulindie ibada zetu, tuweze kuwa ni watu wema kuanzia sasa mpaka siku ya kuondoka duniani inshallah. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Allahumma arina kulli ma nurid wa najjina min kulli ma nakhaf bifadlika ya latif ya latif. الطف بنا فيما جرت به المقادير، وهونا علينا كل عسير عليك يسير انك على كل شيء قدير، وهونا علينا كل عسير عليك يسير انك على كل شيء قدير، برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اعتق ركابنا وركاب ابائنا وامهاتنا من النار. اللهم اجعلنا من الصائمين المقبولين عليهم ولا من الضالين برحمتك يا عزيز يا غفار، برحمتك يا عزيز يا غفار يا سريع الرضا. اغفر لما لا يملك الا الله، فانك فعال لما تشاء. يا من اسمه دواء وذكره شفاء وذاته غنى، ارحم من راسه ماله رجاء، ارحم من راسه ماله رجاء وسلاه الوقاء. يا سابق النعم، يا دافع النقم، يا نور المستوحشين في الظلم، يا عالم لا يعلم.